Klabu ya Yanga imeibuka na ushindi mnono kabisa. Bila shaka ushindi wa leo ni zawadi ya Christmas kwa mashabiki wao wote wa Young Africans, ambapo Young Africans imeibuka na ushindi wa jumla ya mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Sasa katika mchezo huo Young Africans waliweza kufunga mabao hayo kwa nyakati tofauti tofauti. Goli la kwanza likipachikwa nyavuni na Clement Mzize baada ya kupigwa kona akaluka akapachika bao la kwanza ili kuweza kusafisha njia kwa klabu ya Young Africans dakika za mwanzoni kabisa. Lakini muda si muda Stefan Aziz Ki akafunga goli la pili kwa mkwaju wa penati baada ya madhambi kufanyika ndani ya penalty box. Na goli la tatu likarudiwa tena na Clement Mzize akapiga tena bao ambalo alilifunga akiwa nje ya boksi baada ya golikipa kuhamisha mpira ukamkuta Clement Mzize na akaupeleka moja kwa moja na kuingiza nyavuni na kuifanya Young Africans kuwa na jumla ya mabao matatu. Na goli la nne limefungwa katika kipindi cha pili na mchezaji Prince Mpumelelo Dube akiweza kupiga bao la nne na kuifanya Young Africans kuibuka jumla ya magoli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Hivyo Young Africans leo tena wameibuka na ushindi mnono kabisa wa mabao 4-0 katika ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa ugenini. Hapo ndipo unapoelewa kwamba mbio za ligi kuu msimu huu, mbio za kutwaa ligi kuu msimu huu sio za kawaida kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu. Ukiangalia Simba nao wanachanja mbuga, Yanga nao wanachanja mbuga, kwa hiyo ni vute ni kuvute, na tofauti ya pointi kwa maana hizi timu mbili, kwa maana ya Simba na Yanga ni pointi moja tu. Simba anaongoza ligi akiwa na tofauti ya alama moja tu dhidi ya nafasi ya pili ambayo inashikiliwa na Young Africans. Wao wanazidiwa alama moja na wekundu wa Msimbazi Simba. Hatujui nani atachukua ligi kuu msimu huu kati ya Simba au Yanga au Azam au timu nyingine yote. Basi mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako tuambie nani msimu huu anaibuka bingwa wa ligi kuu ya msimu huu ya NBC Premier League kati ya hizi timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa 2024 2025. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?